Naomba niseme katika siku 365 mama huyu alipanga mikakati. Huyu ni mama wa mikakati, ni mama wa mipango. Kila siku moja, kila hatua aliyoiweka ilikuwa na mkakati wake pekee. Siku za kwanza aliweka mikakati ya shule. Kama si wengine, na kama mkoa huu wa Shinyanga tumepata bilioni 9.1 ambazo tumejenga madarasa 393. Tumejenga hapa Kahama, tumejenga Shinyanga, tumejenga Kishapu, tumejenga Ushetu pamoja na Shinyanga mjini na Shinyanga vijijini. Huyo si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan. Ameongelewa hapa, lakini si hivyo tu. Katika pesa zile za uviko 19 mama ameweka mikakati mikubwa sana. Tulikuwa tunaambia wananchi wetu tuhakikishe tunanawa maji, tunanawa maji na maji tiririka, pamoja na kuhakikisha saa zote tuko wasafi. Je, maji haya yangepatikana wapi? Katika mkoa wetu hatukuwa nyuma. Tulipewa bilioni 16.3 ambazo zitajenga miradi 46. Hela ambazo tumeshapokea na zimeanza kufanya kazi bilioni 4.3 ambayo mikataba 10 ya maji imeshasainiwa. Mabomba yatatandazwa yakianzia kule kwenye ziwa Victoria kutuletea maji safi na salama. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Lakini pia katika upande wa afya tulipewa bilioni 7 ambazo tunapata vifaa tofauti vya kutusaidia hata tukiugua, tukapata uviko, tukapata matatizo mengine, vifaa viwepo. Nataka kuambieni katika jitihada hizi kuna wenzetu wa Barrick Tanzania ambao wanachimba madini Bulyanhulu. Leo wametupa mashine mbili ambazo mashine hizo zina uwezo wa kupima vipimo 1000 vya uviko na unasubiri kwa saa moja tu. Hivyo hapa pia mlipo, kama kuna mtu anataka kwenda kupima uviko na anapata majibu hapo hapo, hospitali yetu ya Kahama vifaa hivyo vipo. Lakini vyote hivyo visingekuja ni kwa sababu wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu na kuleta vifaa hivyo. Navyo pia viko katika vifaa hivi vingine ambavyo vimekuja vya kutuwezesha tuweze kujitibu na afya yetu iwe nzuri. Lakini upande pia wa barabara tumepokea bilioni 5 ambayo mheshimiwa mbunge alivyokuja hapa alisema bilioni 1.5 zimeshaanza kutengeneza barabara. Hizo zote ni kuhakikisha barabara zetu zitakuwa nzuri na zitakuwa barabara za kudumu kwa kipindi cha miaka 20. Hii yote haijafanywa nyingine, imefanywa na mwanamama wa kwanza wa Tanzania, mama ambaye anawapenda watoto wake, mama ambaye anawafikiria wananchi wake, si mwingine ni Mama Samia Suluhu Hassan.
Na wananchi michango ya madarasa. Mheshimiwa Samia alipoingia madarakani akasema hahitaji kuona mwananchi anachangishwa hata senti moja. Fedha zitatolewa na serikali yake, na tumeona madarasa zaidi ya 15,000 yamejengwa na watoto wote nchi nzima wameingia bila kusubiria hata mmoja. CCM oye! Hiyo ni kazi ya Rais Samia, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi, na niwaombe vijana mumpigie makofi mengi rais wetu kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Lakini sambamba na hilo, bado Mheshimiwa Rais ameboresha sekta ya afya, ameleta vifaa tiba, ameleta mashine za kisasa MRI, X-ray mashine, mitambo mbalimbali ya kusaidia afya za Watanzania. Mambo haya yalikuwa hayajafanyika. Leo tunapozungumza, hospitali za rufaa zimepewa vifaa, lakini kupitia tozo ambayo bunge ilipitisha, vituo vya afya vimejengwa. Serikali imetoa fedha kwa baadhi ya wilaya, kila kata ijenge kituo cha afya na zahanati, na hiyo kazi kubwa imefanyika. CCM oye! Samia hoye! Lakini sambamba na hilo, tumeona miradi mikubwa ya kimkakati jinsi inavyoendelea. Reli inaendelea, na Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani amesaini mkataba mpya ya ujenzi wa reli ya kisasa ambayo imeshaanza kujengwa kutoka Dodoma kuelekea Mwanza. Mwanza mpo?
Kazi kubwa inafanyika ndani ya serikali ya CCM. Lakini ukiachana na hayo, kwenye sekta ya madini, ukusanyaji wa mapato, fedha zimeongezeka. Lakini ukienda katika miundombinu ya barabara, barabara nyingi mnaona zinajengwa. Hii ni kasi ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, CCM oye! Lakini wanakwambia palipo na mazuri wapo watu wa kubeza hawakosekani. Uongo kweli? Na watu wanaobeza jitihada za serikali sisi tumeshawazoea, lakini tunawapa tu salamu kwamba sasa hivi tunakwenda kuhakikisha taifa hili linapiga hatua kubwa ya maendeleo tukishirikiana na rais wetu. Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tembeni kifua mbele. Serikali yetu imefanya kazi kubwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025. Ukisoma ilani, mageuzi yaliyofanyika, hatuna wasiwasi kuelekea 25 tutakwenda kushinda kwa kivumbi vumbi. Wengine watauliza, mbona katibu mkuu wa vijana anasema tutashinda kwa kifurufumbi? Habari ndio hiyo, na hatujadili ushindi wa CCM, ushindi ni lazima. Kwa nini tutashinda? Kwa sababu serikali imefanya kazi kubwa kutekeleza ilani. Leo watoto hawalipi ada, watoto wazazi wao hawachangishwi madarasa, watoto wanaenda wote shuleni, barabara zinajengwa, fedha inapatikana, miundombinu imeboreshwa, afya imeimarika. Kwa nini Watanzania wasikiamini Chama cha Mapinduzi? Piga makofi kwa CCM. Wajibu wetu mmoja ni kuhakikisha tunashirikiana na serikali hasa katika kusimamia miradi ya maendeleo ili miradi hiyo iweze kutafsiri maendeleo kwa Watanzania wote. Na chama hiki, Chama cha Mapinduzi, chini ya mwenyekiti wetu na rais wetu Samia Suluhu Hassan, kimejipambanua kuwa chama cha mageuzi, chama kinachotatua shida na kero za wananchi, chama ambacho kimejipambanua kwenda kuboresha maisha ya Watanzania. Leo tunapozungumza, Mheshimiwa Rais amefungua nchi yetu katika diplomasia. Tunaona rais anasafiri, analeta wawekezaji, safari ambazo anazifanya zinaleta tija. Leo tuna viwanda ambavyo vimejengwa kwa sababu ya rais kwenda nje na kuzungumza na wawekezaji na kuwaleta ndani ya taifa hili. Maana yake ni nini? Vijana mtakwenda kupata ajira kwenye viwanda hivyo ambavyo vinajengwa. Changamoto ya ajira itabaki ni historia ndani ya uongozi wa awamu ya sita. Wajibu wetu ni kumtia moyo rais wetu, wajibu wetu ni kumwombea rais wetu, wajibu wetu ni kupambana na yoyote anayevunja heshima ya mwenyekiti wetu na rais wetu. CCM oye! Na hiyo kazi tunaiweza. Kwa hiyo tunaposema alipo mama vijana tupo, hiyo ndiyo maana yake. Mama akiweka mguu, sisi tumeweka mguu. Mama akisonga mbele, tunakwenda naye pamoja. Mama akileta fedha, tunazisimamia pamoja. Maendeleo ya kweli ndani ya nchi hii yataletwa na Chama cha Mapinduzi, sio chama kingine. Ndani ya mwaka mmoja wa kishindo, mwaka mmoja wa kihistoria, mwaka mmoja ambao taifa hili linaongozwa na mwanamama jasiri, mama shupavu, mama mzalendo, mama mwenye hofu ya Mungu, Watanzania tunatembea kifua mbele. CCM oye!